Mwenzako ndo kawaida yangu, mpaka nidange ndo nipate kula. Mungu kanipa mtaji sio kisula, kabariki chula. Lile litoto la shamba linene nene misi nimekula. Kwanza napozi kisoda bezi miguu kaka meza. Oya nimeliona ai. Oya hilo hilo lile jimama lizima limenipa litoto lidogo.
Yes, it's another new day, another new bright day. Hapa hapa Ikwiriri Center TV tunakutana kwa mara nyingine tena. Kama umesubscribe na kuwasha on notification, umetisha kinoma noma. Lakini pia kama una like na kucomment, unaendelea kutisha zaidi, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo unasupport vipaji vya nyumbani, lakini pia kuendelea kusupport watoto wa nyumbani na kufanya vipaji vyao viweze kwenda zaidi mbele zaidi, kwa ajili pia ya kujenga taifa na kuendeleza kipato cha nchi. Ama nini? Bana, nyuma ya kamera ni Bobo Talent, lakini mimi naitwa Idani Albert Simanze SGB, and this is how we do like nobody's business, my people. Sasa kama ambavyo tunakuwa na mwendelezo wa exclusive interview, na pia leo ndani ya Ikwiriri Center TV tuko na mgeni ambaye anafahamika kwa jina la Kamanda Pink, ama unaweza kumuita Kamanda PINK Pink, ambaye tutakuwa tunapiga naye story hapa na tunaenda kujua mambo mengi mengi sana. Sasa atatuambia yeye ni msanii, anafanya muziki gani na ameanzaje kipaji chake. Tunataka kujua chimbuko la wasanii wachanga ili pia iweze kutusaidia ama pia tuweze kujua namna gani ambavyo wameanza katika hustling zao.
Toboka toboka kaingia ndani, ametoka kupiga amechoka ila hiyo. Toboka mara kibopa katobolewa na nyoka nene kubwa kamwogopa pila hilo.
Bana, mambo vipi?
Fresh.
Mambo anaendaje Kamanda Pink?
Yeah, good.
Bana, kwa nini Kamanda Pink?
Kamanda Pink kutokana na magumu niliyokutana nayo alafu nimevumilia, kwa hiyo ndio hivyo wamenipa jina hilo.
Bana, pink tumezoea kwamba ni rangi fulani hivi ambazo zinapendwa na wanawake. Kwa nini wewe ulijipa hilo jina ambalo, kwa sababu hata ukiona mtu kavaa labda nguo ya pink na nini, watu wengi wanatafsiri kama rangi ya kike. Kwa nini wewe ulichagua hilo jina?
Ni mapenzi tu. Nimeipenda hiyo rangi ndio maana nimejipa. Yeah.
Okay, na Kamanda?
Kamanda kutokana na magumu niliyokutana nayo nimevumilia, kwa nikaona bora nijipe Kamanda.
Sasa kwa sababu yako mengi, mimi nataka utuambie moja tu. Moja kati ya gumu moja tu ambalo tutakubali kwamba yes, huyu jamaa Kamanda. Mimi nataka moja tu.
Yeah. Gumu nililopitia mimi kutokana na kwamba katika muziki wangu mimi sina msimamizi, najisimamia mwenyewe. Lakini mpaka hapa nilipofika naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana nimepiga hatua kubwa ambayo kwa watu wengine ambao wamekosa wasimamizi hawawezi wakafika kama hapa. Lakini mimi nimekomaa, nimefika hapa. Kwa hiyo ndio maana nimejiita Kamanda.
Yeah. Umejisimamia kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 3.
Okay, miaka 3 ya hustling ukiwa mwenyewe, na ukaja kukutana na management yako kwa mpaka sasa ni miaka mingapi?
Mpaka sasa ni mwaka mmoja.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba una miaka 4 ndani ya game.
Yeah.
Ni yupi ambaye alikuinspire wewe ama alikuvutia kwamba okay, koja na mimi niingie kufanya muziki? Yupi? Ni msanii yupi?
Yes. Mimi aliyenivutia ni msanii mmoja anaitwa Meja.
Maumivu makali semania ndo ilipambana na teso Tazani njuka yupo shule japoni hatari sema ndo naitafuta salamu shachoka nimeona bora ntupe kule zamani ulikuwa unakuja tena so kidogo na unajua mi mpungufu kwa pesa ila sogogo yani vibweka wewe ndo umekuwa mleta zogo tena shapata nafu ndo naleta utoto ma inatosha.
Meja Kunta. Kwa hiyo kutokana na talenti yake na mimi nikaamini kwamba Mwenyezi Mungu amenipa talenti ile, nikaona ngoja ni focus nifike kama yule. Kipindi hicho naanza mziki. Lakini sasa hivi niko na mawazo ya kufanya mziki ili iwe kama ajira kwangu. Ya, ni hayo.
Ni ngoma ipi ya Meja ambayo ilikufanya kuona wow, takiwa na mimi ningie kufanya muziki?
Ya, ngoma ile ya Mamu, ile ya Mamu mimi ni focus sana. Ya.
Bana, kwa sababu ni ngoma ambayo unaikubali, tupe mistari yake michache tu kwenye hapo ngoma, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuinspire na ukaona acha nizame kidogo tu.
Kwa kusema kweli kuipiga ile itakuwa ngumu kutokana na kwamba ilinipa push sawa, lakini kwamba ule mziki Yani sijaumaki kutokana na kwamba nilikuwa nimependa sana hadi ikafikia wivu. Kwa hiyo ikawa nimemkubali, lakini sasa namuonea wivu, ikawa mimi napambana kwa ajili yangu, yeye mwenyewe nikaona niachane naye. Ya, ni hayo.
Lakini ulikuwa wivu mzuri, right?
Wivu mzuri kwa sababu kwamba nilikuwa napambana ili nifike niwe kama yeye. Alafu mwisho wa siku sasa nikapata akili ya kwamba nipambane ili nimpite yule. Yeah.
Okay. Uko mtaani kwa wazee wetu wanajua muziki ni uhuni. Muziki lazima awepo mtu fulani anavuta bangi, muziki ni una vitu vingi ndani yake humu ambavyo sio poa kwa wazee, kwa mujibu wa wazee wetu wanavyofikiria. Wewe upande wa familia lakini pia wazazi wamechukuliaje wewe kufanya muziki?
Mimi kama wazazi walikuwa wanakataza ule mziki kutokana na kwamba mazingira tuliyokuwa tunaishi ni ya mtaani pale. Kwa hiyo kwamba singeli kwa kule mtaani kwetu sisi walichukulia kwamba ni kama mziki wa kiuni usiokuwa na faida, lakini kwamba sio hivyo. Sisi wengine tunafanya mziki kwamba utusaidie baadaye utupe mafao ya kutokana na pale nyumbani mazingira yake hali ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama watoto tunapambana lengo tupate ajira ili tuendeleze maisha nyumbani pale, tuwasaidie kidogo kutokana na kwamba maisha yetu yenyewe ndo kama unavyojua haya. Wazazi wanatutegemea watoto wao ili tuwafae. Yeah.
Uliwashawishi vipi wazazi wako na wakakubaliana na wewe kuendelea na muziki?
Wazazi mimi kwenye kuwashawishi kwamba ni upambanaji wangu na kuna vitu ambavyo nilikuwa navithibitisha kwamba mimi sio muuni, maana nilikuwa sijichanganyi sana na wauni kwa sababu kuna wasanii wengi mimi nawaona wengi sana. Hata wanavyojipost kwa mitandaoni utakuta msanii amechukua chupa la bia analewa, msanii wa singeli. Umeona, mwingine anavuta bangi. Kwa hiyo ile ndio inawafanya wazazi wetu sisi watu ni wauni, lakini kwamba mimi sikupitia zile wanavyofanya wao. Kwa hiyo mimi nilifocus mimi kama mimi kwamba kwanza niwaoneshe wazazi wangu kwamba mimi sio muuni. Na cha pili kwamba nilikuwa na focus na muziki wangu. Mungu anijalie nipate yani uwe vizuri, uwe strong. Nilikuwa naushibisha muziki wangu kwamba nionekane kwanza waniamini. Kutokana na mtu ukifanya muziki ukiwa underground, mzazi anakuwa hakuamini, labda wewe unafanya bongo flavor. Kwa huku kwetu sisi, maana ukifanya bongo flavor mzazi mwenyewe anaweza akasema ya hapa mwanangu sasa huyu akipata huyu chochote kitu na sisi hapa kidogo tutaendelea. Kwanza familia inakuwa na heshima, alafu cha pili kwamba muziki wa bongo flavor una hela kupita singeli, unajua. Unajua.
Okay, umesema kwamba unatoka kwenye familia ambayo ya kimaskini, maisha magumu. Na sasa ni namna gani ambapo mpaka sasa muziki wako wa singeli sasa una support maisha ya nyumbani, angalau tunaweza kwenda kununua hata mboga nini tukapeleka nyumbani. Ni mpaka wazazi labda angalau wanaweza kuwa na ile moyo kwamba ama morali kwamba yes mwanetu anafanya shughuli. Tushafikia hizo level za kuchukua hata tunaweza kwenda kununua hata mboga tukapeleka nyumbani.
Yes, Mungu amejalia kidogo. Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba nimepiga hatua.
Na tunazipataje hizo pesa?
Pesa kwa mimi kwamba nilijishughulisha na mtandao, lakini mtandao kwamba ulikuwa umesita sita kidogo, lakini nimefanya sana show, lakini nilivyofanya show kutokana na sisi nyumbani kule hali ngumu. Kwa hiyo mtoto mwenye hali ngumu anakuwa na yani ana akili sana ya kuchanganua. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nazipata zile hela nikaamua ngoja nijifanyie kimsingi kidogo ambacho nyumbani wanaweza wakajikimu.
Unakumbuka kitu cha kwanza kununua wakati sasa umefanya show, ilikuwa kitu gani cha kwanza umenunua unapeleka nyumbani?
Cha kwanza. Mimi cha kwanza ilikuwa kwamba sio nimenunua nimepeleka nyumbani. Cha kwanza mimi ilikuwa ni kufanya msingi, alafu kisha nilivyofanya msingi ndo nikawa na wakimu nyumbani pale kwa mazingira madogo madogo kama msosi ya, kwa sababu sisi maskini, lakini maskini kwamba sio kwenye kuvaa, sio kwenye kulala. Tunapo pa kulala vizuri tunavaa, lakini sasa katika mazingira ya kula. Kwa hiyo mimi nilikuwa na focus sana kwenye kula, ila mimi mpaka hapa nilipo Mwenyezi Mungu amejalia nimepata duka la nguo kutokana na show zangu zile. Mungu amejalia nimepiga vizuri, zimeenda sawa na watu wamekubali, nikawa napata show zilikuwa zikatiki ya, kwa sababu walikuwa wananikubali. Na kama unavyojua, kama nilivyotanguliza hapo awali nilivyosema kwamba mimi ni msanii ambaye nimetia nia, na ukiniweka kwenye jukwaa mimi sikuachi ya, kutokana na focus sana ya.
Show yako ya kwanza ulipwa shilingi ngapi?
Show yangu ya kwanza nakumbuka kama nilikuwa mdogo, show ilikuwa kubwa, lakini mimi nilipwa 50,000 kutokana na udogo wangu.
Ulipwa shilingi 50,000. Na unakumbuka show hiyo ilikuwa ni wakati gani? Ilikuwaje mpaka unaitwa kwenye show? Kwa sababu mpaka unaitwa kwenye show maana yake ushaaminika.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaitwa?
Ya, ile show mimi niliitwa kutokana na kwamba mtaani nilikuwa na jina kwamba tunasema brand, nilikuwa nimeshajitangaza tayari kwa mtaani. Kwa hiyo lilitokea tamasha pale. Katika hilo tamasha kuna watu ambao wale wa katika wilaya hii wanapewa kazi ya kutafuta wasanii katika wilaya yetu. Kwa hiyo na mimi pale ndo nilipata nafasi kutokana na kwamba najulikana. Kuna watu wakaniunganisha, kwa hiyo mimi nikaenda nikapiga show vizuri. Yeah.
Sawa. Kwa hapa Ikwiriri ni msanii yupi wa Singeli unayemkubali?
Msanii wa Singeli kwa Ikwiriri. Yaani kwamba sijaelewa swali, yani ni kwa kumkubali sana au kwa kumkubali ambaye
Yaani kumkubali kwamba huyu mwamba sawa tunafanya naye mziki katika level moja, lakini jamaa anaua sana, ni yupi?
anaitwa Omi Bland.
Kwa nini Omi Bland wakati wapo wasanii wengine ambao wanafanya poa pia?
Yule jamaa mimi amenivutia vina vyake kwa kusema kweli. Yes, maana yule anapiga kweli vina, ila isipokuwa kwamba najua kwamba nimemzidi, lakini nimemzidi yeye kuna vitu kidogo tu anafeli, na imani akifanya hivyo vitu anaweza akafika pale nilipokuwa mimi.
Sawa, turudi kwenye show. Tumefanya shows hapa Ikwiriri. Je, tunawaza kufanya kwenda viral ama nje zaidi, kwenda kufanya nje ya box, maana kwenda kufanya shows labda kama mikoani, ama hata kama sio mikoani basi hata town. Je, umewahi waza kitu kama hicho?
Ya, ndo nachokifikiria kwamba town nimeenda lakini sasa sijamaliza. Na mziki wetu, mziki ni mpana, mziki ni mkubwa, kutokana na kwamba mziki mkubwa ina maana napambana, nilipopita nahitaji nipongeze zaidi ya niongeze uwanja.
Una management?
Management ninayo sasa hivi.
Na management hiyo ni ipi?
Management inaitwa Ngindo Media.
Bana, kila msanii anakuja anasema yuko chini ya management ya Ngindo Media.
Yes.
Ngindo Media ina wasanii wangapi mpaka sasa?
Ngindo Media ina wasanii kama watatu.
Ambao ni?
Kuna Kamanda Pinki, Omi Bland, kuna I1.
Unahisi management yenu inakidhi mahitaji yote, ama management inawamudu nyie wote watatu?
Inatumudu, ila sasa kwamba kuna vitu vidogo ambavyo tunasaidiana kutokana na maisha yetu yenyewe yalivyo. So kwamba management sawa ndo ile, lakini kwamba nayo vile vile inahitaji support ya kutokana na ile management yetu sisi. Yani ni jamaa ambaye anatuskoti ya katika muziki wetu, lakini kwamba sio ana hela kupitia labda kutu management hivyo, labda kwamba masuala ya video, ukitoa ngoma tu utoe na video, hiyo inakuwa sio kweli kutokana na mazingira ya fedha.
Bana, huyo ni Kamanda. Lakini ukisema Kamanda lazima umalizie Pink, yani PINK ama nini? Na hii hapa ni Ikwiriri Center TV ambayo unaendelea kuitazama, lakini kusubscribe na kucomment utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu ndivyo ambavyo tunaendelea kusupport vipaji vya nyumbani, na bado tuko tunapiga naye story. Na sasa hivi kitu ambacho tunataka kwenda kujua, je, kweli ni msanii wa Singeli ama ni msanii ambaye ni msanii? Kwa sababu kuna msanii kweli mwimbaji, lakini pia kuna msanii ambaye ni msanii ambaye hayupo katika sanaa, lakini naamini huyu ni msanii ambaye yupo katika sanaa. Lakini kabla tujaenda kujua ana ngoma ngapi na amerekodi ngoma ngapi na ana video ngapi na namna gani ambavyo tunaweza kumpata, tuweze kupata pia kionjo kutoka kwake kama msanii wa Singeli. Bana, Omi Pink tena bana.
Yeah.
Sema mnanichanganya sana. Kamanda Pink.
Yeah.
Nataka kusema Omi Pink sio mbaya kwa sababu wote mnatoka kwenye record label moja. Anyways, back to the business. Tunahitaji kidogo tuweze kusikia ladha. Tunavyosema ladha.
Yeah.
Tunahitaji kupata ladha kabla tujaenda kwenye panchi tano za moto. Kabla tujaenda kwenye panchi tano za moto, nataka tupate ladha ya kwako ya bila biti, tuweze kujua kabisa kwamba huyu msanii ama tunazingua.
Yes.
Maumivu makali semania ndo ilipambana na teso Tazani njuka yupo shule japoni hatari sema ndo naitafuta salama shachoka nimeona bora ntupe kule zamani ulikuwa unakuja tena so kidogo na unajua mi mpungufu kwa pesa ila sogogo yani vibweka we ndo umekuwa mleta zogo tena shapata nafu ndo naleta utoto ma inatosha, nimechoka, inatosha, Nimechoka. Tulianza urafiki tu, ghafla penzi likafuatia. Sikuwaga na chochote, kiswaswadu na kifungia mipira. Dua za kila siku, Mola heri zake akajalia. Ndo nikapata kitanda, masmati, vyombo, masufuria. Kumbe gusa unase, mtoto mapepe. Kuisafiria ndongo na kugawagawa mkate. Bwana aste aste, uitula suna mtaka. Chulaka kula vya kwangu sasa hivi anitaki. Inatosha. Nimechoka. Inatosha. Nimechoka. Oya mi mtu mzima sinifa. Oya mi mtu mzima tusifokeane, mimi najielewa bwana. Sawa nataka chako na mimi binadamu tuvumiliane jama, sobize chako na kutafutia. Oya jitulize, acha kunipayukia. Ndo nikomishe bazana kupambania. Ndo na beti hapa kesho hakika na nitakutumia, ila mwenyewe sijakula. Leo nataka niposti na ngoma kali sana. Kama pesa nitakupa, ila uhu nimefanya kazi haujamaliza, alafu unaleta zulma. Wewe kama bado ipo kukata solewa, kesho kwa defend ndo naona shoti. Wewe leo sina vidusko, nataka changu sijichekesho, kinuna mimi nitaona safi. Oh mama, sina bando, ona leo bando limekata. Mama, sina bando, ona leo bando limekata. Ai mama. Hebu kwanza ajasti kwa mbele, cheza kama Pele. Mimi ndo Simba na imbale sakatumele kwanza mpash kuna wewe, mwili kama nywele. Mimi tunge alafu uje uimbe wewe, cheza personali, cheza personali nali nyoka kamsumari, nyoka kamsumari mali, cheza personali, cheza personali nali nyoka kamsumari, nyoka kamsumari mali monkey. Monkey. Mimi nimesema tu.
Ikwiriri Center TV ndo mpango ama mpango mzima ambao unaendelea kuangalia, na tunakuletea exclusive interviews kali kama hizi hapa kwa ajili ya watoto wa nyumbani ili uweze kujua vipaji vyao, kwa sababu hakuna anayejua kesho, hata mtunzi wa kalenda. Ni time ambayo tunaenda kwenye panchi 5 za moto, ama unaweza kaita the 5 punches ama fire, vyovyote vitakavyoita bana. Kiingereza sio lugha yetu bana. Mimi nirudi kwako. Ushaipigana kwa ajili ya mwanamke?
Hapana, sijawahi.
Ushaitumwa na mama yako ukakataa?
Yes.
Okay. Ushaigombania mwanamke afu mwanamke mwenyewe hakutaki wewe?
Hapana, sijawahi.
Ushaitokea labda mshikaji kaja ghetto ama kaja maeneo labda kasahau kitu chake afu kakitia mfukoni ukapiga kimya?
Hapana, sina hata tabia hizo. Sijawahi.
Mara unatabasamu.
Yeah, sijawahi kutokana na mazingira hiyo tabia maana sina kabisa, ndio maana anacheka kwamba tabia ya kipuuzi, ya kipumbavu, yeah.
Ashaipita mama mtu mzima ukamwangalia kwa nyuma, mama mtu mzima mwenye makamo kabisa ya bi mkubwa, kapita kwa nyuma ukamtamani?
Hapana, sijawahi. Sijawahi.
Oh, uko serious?
Yeah, serious.
Haijawahi kwamba amepita pap?
Hapana, sijawahi. Sijawahi. Sijawahi.
Haijawahi tokea?
Haijawahi tokea.
Ishawahi tokea umeenda kujisaidia alafu unafika uwani kule unakuta maji hakuna, afu ugenini ukaacha mazingira yako vile vile kama ulivyoenda kujisaidia?
Hapana, sijawahi.
Haijawahi tokea?
Haijawahi tokea.
Ishawahi tokea labda umeenda maeneo hivi afu ukakuta yale maeneo washikaji wapo hapo tu, yani wapo hapo, afu ukaona uwe vibe labda kwa kununulia kinywaji, ishaitokea?
Hiyo hapana, sijawahi.
Nimeuliza maswali mangapi?
Mpaka sasa nahisi muulize maswali kama 4.
Nimeuliza maswali?
Kumbuka, na wewe kumbuka 4.
Na zawadi hapa mfukoni.
Yes.
Ukinitajia maswali yote nakupa zawadi, unaenda kunywa soda.
Yeah, zawadi.
Yeah. Swali la kwanza nimeulizaje?
Swali la kwanza uliniuliza kwamba ushawahi kumkatalia mama, yani ushawahi kutuma na mama afu ukamkatalia?
Hilo ndio swali la kwanza.
Yes, kwa kumbukumbu zangu inaniambia hilo ni la kwanza.
Umekosa soda yangu.
La kwanza ilikuwa ni lipi?
Okay, swali la nne.
Swali la nne. Swali la nne kwamba ushawahi kumuona mama ambaye amefikia makamo kabisa ya kumwita mama, alafu akapita ukawa umemtamani? Mimi nikasema sijawahi. Yes.
Hilo lilikuwa swali la tatu.
Hapana, hilo la nne hilo. Hilo nalikumbuka, hilo la nne kweli.
Hilo lilikuwa swali la nne.
Na hilo lilikuwa la nne.
Lilikuwa swali la nne. Ndio. Ilikuwa swali la tatu.
Hilo lilikuwa kama la nne hilo nakumbuka.
Hebu nikumbushe swali la kwanza.
Swali la kwanza nalokumbuka mimi ni kwamba ushawahi kumbisha mama yako pale alipokutuma labda.
La pili.
La pili, ashawahi kuja msela pale geto, rafiki namaanisha. Alafu akapoteza kitu.
La tatu.
La tatu limetoka kidogo la tatu. La nne ni kwamba ushawahi kumuona mama amepita wa makamo alafu ukawa umemtamani. Yes, la nne.
La tano.
La tano hapo sijalikumbuka, maana mimi nilokumbuka manne ndo ambayo nimekwambia.
Tuambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao, ukiingia Facebook utanipata KAMANDA PINK, ukiingia TikTok KAMANDA PINK, YouTube KAMANDA PINK, Audiomack KAMANDA PINK. Yaani kifupi ni kwenye mitandao yote inayosupport muziki utanikuta kwa KAMANDA PINK.
Sasa afu wasanii wengi wa Singeli hawana smartphone eti.
Smartphone hiyo sijajua kwamba ukimwona ana smartphone hiyo, maana kuna mawili. Kuna mwingine anafanya muziki ni kwamba awe brand apate labda wachumba, kutokana na kwamba huko kwetu sisi ukiwa brand wachumba unawapata kwa urahisi.
Kwa hiyo unawapata kwa urahisi.
Hapana, mimi siko hivyo. Mimi ninayo smart fresh kwa
Achana na smart, wachumba unawapata ni rahisi kwa sababu ya nani?
wachumba kuwapata ni kama kuwapata kwa urahisi nawapata, lakini kwamba mimi ninaye sasa.
Au unawapata?
Yani siwezi nikawafuata kutokana na mimi ninaye.
Wewe unao wangapi?
Ninaye mmoja tu, siwezi nikawa.
Hebu nitajie jina tu. Tazama pale wakati naomba utazame kamera wakati unamtaja mchumba wako, yani tuone macho yako. Mtazamaji unaruhusiwa kuangalia macho yake, kama jamaa anadanganya tutajua, unajua kioo hakidanganyi. Taje jina lake, majina yake mawili kama utaweza na la ukoo.
Jina lake anaitwa Adija Mnemea.
Anaitwa Adija?
Mnemea.
Adija Nemea bana. Sawa bana. Bana, hii ni Ikwiriri Center TV ambayo unaitazama, na asante sana kwa kuwa umechagua kilicho bora kabisa, na asante sana kwa kuwa pia unaendelea kusupport, kuendelea kucomment na kulike, inakuwepo ni mpango mzima sana. Lakini pia usisahau kwamba Ikwiriri Center TV pia tunazo huduma nyinginezo ikiwemo huduma ya kushoot aina yoyote ya video ambayo utahitaji, lakini pia inawezekana una harusi yako ama una party yoyote ambayo pia unahitaji picha za video ama unahitaji uweze kuja kushutiwa, basi unaweza kuwasiliana na sisi, unaweza kutupia comment yako hapo chini na utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Aidan Albert Moses GB, sauti ya Geti Bovu mtaani, sura zimekubali, sauti zimekataa, like nobody's business. Lakini pia nyuma ya kamera ni Bobo Talent. See you